Jiwe la Uswazi.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV? Mimi jina langu ni KZ Mnyama, K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwenye nyota, a girl from Tanzania. Siku hizi wananiita mkemia mkuu. Hili ni jiwe la uswazi na jiwe langu limedondoka maeneo fulani hivi ambako nimekuja kupiga story na moja kati ya mwanadada ambaye yeye binafsi amenuniwa na mtaa. Bora ununiwe na wapangaji wenzako kuliko mtaa. Yaani mtaa unaokuzunguka umekununia. Sababu tu ni kwa sababu amenunua friji jipya. Sasa tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na mtaa wake, jinsi gani ambavyo anaishi na majirani zake mpaka inafikia stage yeye ananuniwa na mtaa baada ya kununua friji. Hii ni Bona TV, mimi ni K Mziwanda. Let's go, tuanze tukamsikilize mwanadada ambaye amenuniwa na mtaa baada ya kununua friji. Wey!
Jiwe la Uswazi.
Yes, hodi. Wazima jamani. Sasa naona nimekaribia bila kukaribisha. Haya bwana. Jamani, niliwaambia nitamletea mwanadada ambaye yeye amenuniwa na mtaa. Yaani mtaa umemnunia jamani, bora ununiwe na mama mwenye nyumba kuliko mtaa. Na tatizo ni kwa sababu yeye amenunua friji. Ndio shida, ndio kitu ambacho kimepelekea yeye akanunua. Sasa ameona ni dukuduku ambalo analo, akaona sio kesi. Kwa nini nisimuite K Mziwanda kupitia jiwe la uswazi tukazungumza hili. Na mimi bila hiana nimefika na lengo langu ni kuhakikisha nakupa story yote kupitia kwa mwanadada huyu. Dada, habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Safi, mzima?
Mzima.
Pole na majukumu.
Yaani nishapoa.
Haya bwana, ule nicheki ukaniambia bwana, mtaani watu wamekununia, wewe wapangaji wenzio wamekununia. Hebu niambie tatizo kwanza ni nini?
Sijui niseme kingine tatizo nyota au utafutaji, sielewi. Kwa sababu naishi sina raha kwa sasa hivi. Nilivyokuwa sina chochote ndani, naishi na wenzangu nacheka vizuri, kuingiza friji tu sina amani. Hawezi wakajua pengine nilikesha na yule bwana usiku kucha, naangalia paa hadi nikalipata friji. Yaani kazi yao vijora vinaisha matakoni kwa kukalia mikeka kumsengenya mtu kuliko kutafuta pesa. Hasa mimi nitafutaje, wasijue namtegemea mwanaume tu. Na ilo friji sio friji, vitakuja vingi kwa sababu mimi na masilva mpaka kwenye kope.
We,
Kwa ila leo umenikuta sina mudi ya kuyatia mwili.
kwa sababu ya maneno ya watu.
Kwa sababu ya maneno sili nikashiba. Hapa ninavyokuambia nimekula miogo miwili tu. Nikaona potelea mbali, huu ni ujinga. Nitakuwa siishi kwa raha kwa ajili ya walimwengu. Sasa nimeamua naachana nao na nawachamba watafute la kufanya, mimi hawaniwezi na siwaogopi.
Ndio.
Na maji baridi nitawauzia waje wanue wasinue kimpango wao, na bado na kiwanja changu ndo namalizia kujenga.
Piga kelele kwa kiwanja chake.
Wewe.
Watu na viwanja vyao mjini. Ukitoa swala la friji ili kununua, labda kuna tatizo jingine ambalo ushawahi kulifanya, labda kugombana na wenzio?
Mimi ukinianza namaliza, lakini sina kawaida kugombana na mtu. Ila ukianza mimi nalianzisha. Na sasa hivi nimestaabika kwa sababu nishakuwa mtu mzima. Sasa unajua kwa mtu mzima unabadilika.
Utu uzima adabu.
Lakini mimi enzi zangu sasa hizi nishapiga ngumi mtaa mzima. Na wananijua kama kuruhusu mazongera kiboko.
Wacha we. Kwamba we kiboko yao.
Yaani acha. Bibi mimi nilivyokuwa na mdomo nashangaa tu Mungu ananichelewesha kufa. Lakini bila hivyo saizi nipo kaburini zamani kwa mdomo wangu ulivyokuwa mchafu. Sasa nawaambia hapa Vingunguti nitawasafisha. Ili la kwanza, mengine anafuata.
Sawa, ukitoa friji ni kitu gani ambacho unataka kununua chingine kipi?
Bwana wacha we na flat ya screen hivyo nimeagiza Zanzibar inaingia na ndege kesho kutwa.
Wewe.
Nadhani hiyo ndo nitakuwa silali, nitajikuta nimelala chooni.
Kwa nini?
Hatari. Bibi wivu. Watu wanahangaika sasa hivi, mtu hata anafikiria asubuhi nile nini anashindwa. Lakini akifikiria mimi mtoto wa kike, biashara zangu nazozifanya nikutajia utaniogopa.
Ndio.
Vingine siri maskari wanaweza wakaja.
Mimi najua, naelewa watoto wa Uswahilini.
Basi kausha na wao wahangaike. Kwa sababu mimi nimepambana hadi nilipofikia. Wanajua mwanaume labda ndo ananiwezesha. Mwanaume kipato kidogo tu, sasa hivi mwanamke kuhangaika. Sasa sio friji tu, vingine vinafuata. Nikiingiza flati itakuwa balaa.
Watu wanasema bwana, hilo friji lenyewe umenunua friji la Magomeni hujaenda dukani kabisa.
Sasa kwa nini wasiende? Si mradi kitu kwa baridi. Kwa nini wao wasiende? Hao waonyeshe listi. Sema mlango wangu mtoto kafunga funguo kaondoka nayo. Ningeenda kuonyesha listi ya lile friji. Mimi sinuagi vitu vya mtumba.
Sawa. Watu wanasema bwana, wanawake wa Uswahilini hawajishughulishi, wanategemea sana wanaume. Kwa upande wako labda wewe unalichukuliaje?
Mimi hapana, simtegemei mwanaume kwa sababu mwanaume ni mpita njia tu.
Mwanaume leo anaweza kakuacha au akafa, wewe ukalia wakajua unalilia msiba, kumbe unalilia nitaishi vipi, kwa sababu ule kaondoka alikuwa unamtegemea. Sasa hivi mwanamke upambane, usitegemee mwanaume. Mwanaume akifa utalilia mapenzi, so lilie faida yake, kwa sababu unaishi naye kwa kumtegemea yeye. Hilo walifute. Sasa hivi wanawake tupambane, kwa sababu kama utapambana umbea utakuisha, utakuwepo bize na kila kitu utakuwa nacho. Mtu akubabaishi, una shida kuchukua mwanaume wa mtu, muda wote unawaza nitafute pesa vipi. Sasa hivi kutafuta pesa sio kuchukua mabwana za watu. Yani nacho wajishughulishe wanawake, sio kubweteka kumsubiria mwanamume arudi. Mwanamume hajarudi, ona kana njaa inahusu. Wewe una mikono, mikono imekatwa, miguu mibovu, unamtegemea yule mamako mzazi, katafuta ujiingizie.
Ayusu. Hapo sasa. Sawa, wakati nakuja huku bwana nilikuwa nasikia minong'ono minong'ono, kadhaa alikuwa anapita anasema bwana, hilo friji lenyewe hela ya kwenda kununua friji kakopa. Yaani umeenda kuchukua mkopo ndio umeenda kununua friji.
Sasa wasubiria nije kufilisiwa. So waseme nimechukua mkopo, hata nikichukua mkopo haiwahusu. Wameona limekuja kuchukuliwa, wanaongea na mimi nimesikia, sio wewe. Ila wasubirie kama nitashindwa kurudisha mkopo. Alafu mimi sitegemea za mkopo. Mkopo wa nini? Biashara zangu wanazijua mama, mimi naogopa maskari.
Oyo.
Wewe biashara zangu acha, mtoto wa kike za ajabu, mtoto wa kiume hawezi kufanya.
Nakubali.
Mimi siuzi mwili.
Sawa. Tuje hapa kwenye swala la wanaume. Kuna baadhi ya watu wanasema wanaume hawapendi kuombwa hela. Wewe kama mtoto wa kike mwanaume wako ni mwanaume wa design gani?
Wanaume kweli sasa hivi wanapenda mchekea, lakini mimi nashukuru Mungu hata kinipa 200 natosha kwa sababu najitafutia. Na wewe mwanamke utapata kuumiza kichwa kutokana nayo mwenyewe umekaa nyumbani tu unasubiri uletewe, lakini utakapokuwa nacho, utakapokuwa na biashara, yule mwanaume hataki kumwomba hela atakupa. Kwa sababu gani? Anajua na mimi siku niko na shida wewe unanisaidia. Lakini wewe umekaa tu golikipa unangoja uletewe. Hiyo imepitwa na wakati. Na wanaume sasa hivi wanamwangalia mwanamke ambaye na yeye anaweza kumsaidia. So anakaa nyumbani tu kidakatonge, haifai.
Sawa, swala la mtaani kwako, hivi zile tabia za kukaa barazani kuanza kuzungumzia maisha ya watu kwa nyumba ambayo unakaa wewe, ipo au haipo?
Awe wapo chungu mzima. Yaani ukipita huyo kapita, huyo kafanya hivi, huyo kafanya hivi, lakini mimi sijali, yangu yananiendea vibaya, uje unishike. Na ukinishika ndugu yangu panachimbika bila jembe. Yaani wewe utaongea mimi nakuangalia, lakini madongo yangu nitajua nitakutupia wapi, nitakuchambia wapi. Yaani unibabaishi, mimi nitakuchamba wewe mpaka mwenyewe utafurahi na show. Na ukinifuata, yani ukinifuata namaliza.
Ushawahi kwenda kumchamba mtu na Kigoma?
Ah, hiyo ndo michezo yangu vingunguti babu we. Yaani hata ukitaka kunikodi mimi naenda.
We.
Ah, hatari.
Kwenda kumchamba mtu.
Hatari, yani hiyo michezo naipenda kuliko kula.
Mtoto wa Kizaramo wewe.
Chezea we Mzaramo, oji tena.
Friji kama friji.
Friji kama friji limewatoa roho, na kwenye nyumba sihami na nitaendelea kukaa na kila kitu kitaingia na nitajenga, yani nitama hapa na kisha na nyumba yangu, kwa sababu nikiondoka hapa atasema nimewaogopa. Ili iweje?
Na wewe uhami.
Wakati mwenye nyumba mimi nalewana naye. Mimi sidaiwi kodi.
We.
Yaani nalipia mpaka miezi 12, mwaka mzima, afu ndo nakaa.
Kodi shilingi ngapi?
Kodi 30,000.
30,000.
Ehe.
Unalipa mwaka mzima.
Nalipa mwaka mzima mtoto wa kike mpaka umeme mpaka maji. Mimi sina shida hiyo.
Huna shida ndogo ndogo.
Sasa wao wamebakia kukaa, kesho kesho kutwa anakula vidagaa, ukipika nyama mama fulani za saa hizi. Kesho umeingiza friji wanaanza kusema inahusu. Katafuteni, hamjui nyama nimeipata vipi na hangaika vipi mtoto wa kike. Nyewe mnalala mimi nakesha.
Kwa hiyo nataka kuniambia ukipika nyama pia mtihani.
We acha, yani mimi naonewa chuki ndugu yangu mpaka basi. Yani naishi kwa ajili ya kudra ya Mwenyezi Mungu. Lakini bila hivyo, saa hizi tayari Kulusum Mazongera kashafukiwa.
Kwa sababu ya nyama na
Kwa sababu ya nyama bibi.
nyama kama nyama.
We acha nyama kama nyama.
Sawa, turudi kwenye swala la mahusiano. Wanaume wamekuwa wakizungumzwa sana. Wewe kama wewe unamchukuliaje mwanaume ambaye hatoi hela? Yaani hakupi hela. Wewe umzungumzie mwanaume ambaye hatoi hela.
Mwanamume asiyetoa hela, basi ujue kuna kwingine anatoa hela, achana naye. Yaani nazungumzia, yani kama toi hela kwako, kwa sababu kwako naye mvumilivu, kuna kwingine wanatumia. Hebu jaribu kuachana naye, riziki yako itakuja, utavuta, utaika ndani kama kawaida.
Kwa hiyo na wewe unaweza kufanya hivyo.
Ah, mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu nimezoeana naye miaka 7 mizima, namjua tabia yake ilivyo. Akiwa hana namjua, akiwa nacho namjua. Kwa hiyo sitishiki. Ila ingekuwa mgeni lazima ningestuka.
Hivi ikija story bwana, tumemkuta mume wako bwana na mwanamke fulani huko anakula bata, unajichukulia?
Yaani hiyo usipime, hiyo naenda na butua yule mwanamke afu ndo kwanza nazidisha mapenzi kwa mwanamume wangu. Kwa hiyo kwa sababu najua huyu mwanamume wangu kuna kitu kakosa kwangu ndo kwanza kaenda kwa yule. Kwa hiyo siwezi kugombana naye kwa ajili ya yule. Nitapambana na yule wa nje afu nitajirekebisha kwa mwanamume wangu. Najua kuna kitu kakosa labda kwenye manjumati yale ndani ya giza.
Wacha wewe.
Ndo maana akaenda kule. Kwa hiyo sitaweza kuachana naye kwa ajili ya mke mwenzangu hata siku moja.
Kwa hiyo huwezi kuacha.
Ila wewe mke mwenzangu utafurahi na show. Nitakupelekesha kama kawaida.
Kwa hiyo subiri kwanza. Huwezi kuachana na mwanamke mwenzio kwa sababu ya huwezi kuachana na mume wako kwa sababu ya mwanamke mwingine.
Kwa sababu ya mwanamke mwingine. Kwa sababu siwezi kujua yule mwanamke kampa vitu gani. Mimi ndo nataka nihangaike pale na yule mwanamume wangu mpaka nijue anachopata kule. Labda kiwe ambacho Mwenyezi Mungu akijalishwa. Hapo hapana.
Sawa. Neno la mwisho kwa majirani zako.
Kwa majirani zangu nawaambia watafute. Maisha ya kutafuta sio kutafutana. Riziki huwezi ukakaa tu ikaja yenyewe. Utoke ukatafute riziki, mtoto wa kike, maisha yako yaende. So mwezo kahangaika unamuonea wivu. Akiwa hana unamchekea, akiwa nacho unamnunia. Haihusu mwanamke kutafuta sio kutafutana. Nachowaambia waache kukaa mikekani wakatafute vibarua, hata kwa Wahindi vipo.
Na unawahakikishia baada ya friji kuna chingine.
Kuna kingine bibi kinaingia wewe. Yaani nataka hadi nikiama hapa watafurahi na show, sio iko tu. Hapo ndo mwanzo.
Uami na kilikuwa wewe.
Hapana wewe, tena siku naondoka na Kigoma ili waje kuangalia wale wengine vitu nilivyobeba kwenye kigali naondoka nacho.
Hatari lakini salama. Hii ni Bona TV na mimi ni KMZ Wanda. Hili ni jiwe la Uswazi. Tulikuwa na mwanadada ambaye yeye anazungumza kuhusiana na mtaa wake kumnunia kisa tu amenunua friji, na amesema kuna flati inakuja kutoka Zanzibar. Kazi kwenu majirani, ya kwenu yatakuwa macho, cha kwake kitakuwa cha kwake, cha kwenu kitakuwa cha kwenu. Mimi ni KMZ Wanda, hii ni Bona TV na jiwe la Uswazi. Big shout sana kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama Bona TV, lakini asante sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye page yetu ya YouTube. Asante pia nawe ambaye unatufollow kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Bona TV. Mimi ni Mziwanda ya 2021 haina kufeli. Kazi kazi.